Mara baada ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbas kufunga ndoa na mshikaji wa Clouds FM huyo anaitwa Mamy Baby, kumezuka maneno mengi kweli kweli. Watu wengi wenye viroho ambavyo vimekaa na vijiba wamekuwa wakizungumza maneno ambayo hayastahili ama hayafai. Wengi walikuwa wanasema kwamba mbona Dr. Abbas amemuoa mtu ambaye hawaendani. Pengine Dr. Abbas alitakiwa kuoa mtu fulani hivi mwenye hadhi kubwa ama cheo, kwa sababu watu walikuwa wanaamini kwamba Mamy Baby ni mmoja kati ya watu ambao wako katika masuala ya entertainment na pengine angefaa ama ingependeza kama angeolewa na mtu ambaye yuko katika masuala ya entertainment, yani kwenye industry hiyo kwa ujumla. Lakini kwa bahati nzuri mapenzi hayana macho, mapenzi ni majani huota popote. Mamy Baby ameolewa na huyo Dr. Abbas hapo. Sasa tunajaribu kupita katika ukurasa wa Mamy Baby ili kuweza kuona kama ameposti chochote kuhusiana na ndoa yake, but hakuna chochote kile alichokiposti mpaka wakati huu hapa, tofauti na hizi picha ambazo unaziona hapa. Lakini Mwijaku akiwa kama mmoja wa wafanyakazi wa Clouds ameweza kuandika ya kwake ya moyoni hapa. Mwijaku yeye anasema kwamba nafahamu kuwa mabinti hutegemea wanaume wawatongoze ili kuweza kuanza kujenga mahusiano na baadaye ndoa. Ni sahihi kabisa. Lakini ukiwa binti kama binti, unayo nafasi yako endapo mwanaume aliye sahihi atakufuata. Ukweli ni kwamba kuna upungufu mkubwa sana wa wanaume bora ukilinganisha na mahitaji ya mabinti kuolewa. Yaani hapa anamaanisha wanaume bora ambao wanafaa kuwa waume ni wachache sana ukilinganisha na mabinti ambao wanataka kuolewa. Na kama ambavyo unajua, watu wengi wanapenda kuolewa ama watu wote tunapenda kuolewa na watu ambao ni ma husband material kama ambavyo wao wanapenda ma wife material. So anaendelea kuongea kwamba na mtaalamu wa masoko yeyote yule atakwambia bidhaa yenye uhitaji ama demand kubwa hununuliwa sio wale wanaostahili ama wenye fedha, bali wale walio faster ndio watapata hizo bidhaa ambazo ziko na demand kubwa sokoni, yani wale ambao wako tayari kuchukua hatua kuipata bidhaa hiyo. Hivyo kama unahitaji mwanaume bora, usiwe mtu wa kujifungia ndani all the day. Haijalishi ni kwa kiasi gani utamwomba Mungu akupatie mume, Mungu hatamleta huyo mume chumbani kwako moja kwa moja. Sawa? Hebu patikana basi. Kama umeenda kanisani, mnapomaliza ibada ungeongea na waumini wenzio kidogo, sio ukitoka tu moja kwa moja nyumbani. Kutana na watu, ongea nao, tengeneza network, acha kuwa serious na social media kwa kujifungia ndani. Mungu hata mtuma huyo mume aje avunje mlango wa kwenu na kukushawishi ndoa. Hebu patikana kama Mamy Baby, sali na angalia. Bravo, bravo. Hayo ndio maneno ya Mwijaku kumwelekea Mamy Baby akiwa anampongeza na kumtakia laheri katika ndoa yake hiyo mpya ambayo anakwenda kuianza. Na naamini kabisa kwamba Mamy Baby ni mke wa kwanza, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na kasumba kweli kweli ya mastaa kuolewa wake wa pili. Sijajuaga tatizo ni nini hasa. Pengine ndoa imekuwa ni kitu kigumu kukipata, I don't know, labda pia wao wenyewe wanaona ni sahihi, I don't know. Lakini mwanadada huyu bwana ndo hivyo amepata bahati ya kuwa mke wa kwanza, na kama unavyojua ndoa yake ni ya Kiislamu. Lakini pia nikukumbushe kwamba kwa nini Dr. Abbas ameweza kuingia kwenye mahusiano na Mamy Baby. Unajua muonekano wa nje sidhani kama una faida kubwa sana katika mahusiano mengine ama katika maisha ya ndoa na vitu vingine kama hivyo. Lakini Mamy Baby amekuwa ni moja kati ya wasichana wenye umri mdogo lakini wana akili nyingi sana. Ukiangalia ana hii project yake inaitwa Dadahood, ambapo alianzaga kwa kutoa ngoma ile inaitwa Dadahood, then akaamua kuendeleza na kuendeleza akikusanya kina dada tofauti tofauti, japo mwanzo alikusanya wasanii na wakaenda kufanya wimbo, lakini this time tunaona amekuja na project ambayo inafanya vitu vikubwa sana, yani mama vision makubwa makubwa huko. Kwa hiyo hii ilikuwa ni rahisi sana hata kumattract kiongozi kama huyo ili aweze kuwa naye, na akaona kwamba huyu anaweza kuwa mama bora, lakini pia anaweza akaja kuwa ni mtu mkubwa atakayeweza kufanya vitu fulani fulani hivi kwenye nchi. So ilikuwa ni rahisi sana kuweza kuattract energy ya Dr. Abbas kwa sababu Mamy Baby anajielewa.
La Clouds FM, lakini pia ni CEO na founder wa taasisi ya Dadahood ambayo imekuwa ikijishughulisha na shughuli za watoto wa kike kwa haswa kwenye upande wa entertainment.
Sijui mnanielewa. Kwa hiyo masuala mazima ya entertainment, Amekuwa akishikilia kidedea sana huyu mwanadada na amekuwa akifanya hizi project zake na zinakwenda. Kuna watu walikuwa wanajiuliza mbona hii kitu kama ni ngumu alafu Mamy Baby anaifanya kwa urahisi sana, inakaaje hii? Anawezaje kufanya project kubwa kama hii? Lakini kumbe tulikuwa hatujui behind the scene kuko na mtu mkubwa ambaye amekuwa akimpatia support, amekuwa akimuinua, akimsaidia, akimpush kuweza kufika pale ambapo Mamy Baby anataka. Unaambiwa bwana wawili hawa washakutana kutana sana before, na ndio maana Mwijaku akasema kwamba unapotoka jichanganye na watu, kwa sababu katika concert kama hizi Mamy Baby alikuwa anakutana sana na Dr. Abbas, na hii ikafanya waweze kuingia kwenye mahusiano na mwisho wa siku basi kuweza kufika katika hatua ya ndoa. Good thing ni kwamba watu hawa bwana hawakutakaga kuweka mambo yao kwenye mitandao kabisa. Hata ile la ndoa imebidi liende mtandaoni kwa sababu wote wawili ni famous. Tofauti na hapo pengine hata mtandaoni tusingeweza kuwaona, lakini tumeweza kuona kwa sababu Mamy Baby ni famous pamoja na Dr. Abbas naye pia ni famous, na ndio maana tumeweza kuwaona katika social media. Lakini tofauti na hapo wenyewe wanapenda sana privacy katika maisha yao, na ni kitu kizuri sana ambacho kinawasaidia wao kama wao kuweza kufanya maisha yao. Unajua tofauti na maisha ya kwenye Instagram na mitandao ya kijamii, unatakiwa uwe na maisha yako ambayo yako personal ili kuweza kuzuia nzige na madumadu kuweza kupita katika hiyo njia wakaja kushambulia maisha yako ambayo yako private. So Mamy Baby anastahili pongezi kubwa na kuigwa kuwa mfano wa wasanii wengine, kuachana kabisa na masuala ya kuweka maisha yao kwenye mitandao ya kijamii. Of course unaweza ukaweka maisha yako haya ya entertainment na nini kwa sababu wewe ni entertainer, lakini sasa inapokuja swala la familia weka mbali kabisa. Na kitu hiki pia Nandy ameweza kukifanya baada ya mashabiki zake kuweza kumuuliza juzi kwamba inakuwaje tunakuona unazunguka sana, mtoto ananyonya saa ngapi? Nandy akamwambia kwamba bana, hebu supportini mziki wangu, achaneni kabisa na masuala ya familia yangu kwa sababu hayahusiki hata kidogo katika swala zima la maisha yangu ya mtandaoni, na mjue tu mnavyoniona mtandaoni haya sio maisha yangu na hayafikii hata robo kwenye maisha yangu halisi. Kwa hiyo unavyoona mimi nazunguka zunguka ukadhani mtoto hanyonyi, sio kweli. Mtoto wangu ni naye muda wote, ananyonya anapotaka mpaka anakataa mwenyewe kunyonya. Kwa hiyo achaneni na maisha yangu, na ndo kitu ambacho pia Mamy Baby amekifanya na ni kitu kizuri sana. By the way, huyu ni mtangazaji mzuri sana kutokea Clouds FM. Kwa wale ambao mlikuwa hamfahamu kwamba Mamy Baby ni nani, huyu ni bonge moja la presenter ambaye anaweza akakata masaa mawili anazungumza tu katika microphone za Clouds Media, ambapo wamejizolea umaarufu sana baada ya kufanya kipindi kimojawapo cha entertainment pale Clouds, na kimekuwa kiko pale muda mrefu sana, yani kiko pale kitambo kinoma, lakini amekuwa akifanya hiko kipindi bila kuchoka, anakitengenezea ubunifu kila siku, na hiko ndo kimemfanya Mamy Baby aweze kuwa moja kati ya watangazaji mahiri kweli kweli. Alikuwa kwenye mahusiano na Sam Misago, nafikiri wengi tunamjua ama tunamkumbuka Sam Misago kwa sababu sasa hivi tunaona hatumuoni sana katika media, tunamuona tu akifanya mambo ya online, lakini Sam Misago ndo alikuwa anakula hii kitu hapa, then baadaye mambo yakawa yamepinduka kama hivyo, akatengana. Na bahati nzuri ama mbaya kwa Sam Misago, Mamy Baby ndo hivyo tena, ameolewa dada huyo, ameolewa. So usiache kuendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment kwa exclusive pamoja na update zote ambazo zinaendelea mjini. Sasa tukutane tena next time. Bye bye.